Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya anga zima la kimichezo. Stori kubwa zote, usajili utakwenda kujua hapa hapa ndani ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupokea taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kubonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Maoni yako ni muhimu kabisa kwenye upande wa comment, niandikia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama ilivyo kawaida yetu tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Hii hapa ni Winner Media. Bana, unafahamu ya kwamba sasa hivi Yanga wanajiandaa na mazoezi na wapo katika pre-season ambayo inafanyika pale Avic Town, na unafahamu ya kwamba sasa hivi mambo yamezidi kuwa mambo, ni siku ya nne wakiwa kwenye mazoezi, yani pre-season, wakijiandaa na michezo. Na unafahamu kwamba klabu ya Yanga msimu huu wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kupata kila kitu ambacho walichokipata msimu uliopita na kuweza kuongeza idadi ya mataji ndani ya kikosi chao, huku wakiwa na matumaini ya kuweza kufika mbali kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kwenye kufikia hapa nazungumzia kufikia ile level ya kuchukua taji la hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Anaandika Haji Manara anasema kwamba kitu kimoja niwahakikishie ndugu zangu, tukiwa hai na majaliwa tarehe 4 mwezi ujao tunakwenda kufanya tamasha kubwa zaidi kuwahi kutokea katika toka tupate uhuru kama nchi. Sijui itakuwaje na nini kitatokea siku hiyo, lakini concept ya tarehe 4 mwezi wa 8 inaweza kuwa ndo tukio kuu la taifa kiburudani kuwahi kuzalishwa Tanzania. Anazungumzia Yanga Day ambapo wanakwenda kulifanya klabu ya Yanga juu ya kile ikiitwa kwamba Yanga wanakwenda kufanya tukio kubwa zaidi. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Skudu Makudubela. Unajua watu wengi wanajua kwamba Skudu Makudubela pengine mkataba wake umeweza kumalizika na kikosi cha Yanga, kwamba anaondoka ndani ya kikosi hicho. Lakini taarifa ikufikia kwamba Skudu Makudubela bado ni mwananchi. Skudu alisaini mkataba wa miaka 2 na Yanga huku akiahidiwa kupewa pesa ya usajili sign on fee ambayo ilikuwa ni dola 45,000 sawa na shilingi milioni 117, na wakati na saini Yanga walimpa shilingi dola 25,000 huku dola 20,000 iliyobaki aliahidiwa kupewa mwanzoni mwa msimu 2024-25. Hivyo kama Yanga wanataka kuachana na mchezaji huyo kwenye dirisha hili la usajili, wanatakiwa kuvunja mkataba wake kwa kumlipa dola 20,000 iliyobaki na mshahara wa msimu mzima ambao angepokea 2024-25 ama msimu unaokuja. Ikumbuke Skudu analipwa dola 6,000 sawa na shilingi milioni 15 na laki tisa na elfu thelathini kila mwezi. Hivyo mshahara wake wa mwaka mzima ni dola 72,000 sawa na shilingi milioni 191 na laki moja na sitini, ambapo Yanga wanatakiwa wailipe pesa hiyo kama wako tayari kuvunja mkataba na klabu na Skudu Makudubela. Hivyo basi wangepaswa kuweza kumlipa pesa hiyo. Lakini stori nyingine kubwa zaidi ni kuhusiana na Jean Baleke. Unafahamu kabisa mwamba huyo ndani ya msimu huu ndio anazidi kujikita zaidi, na unaambiwa Mchezaji huyo ni moja kati ya wachezaji ambao tayari wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini kumbuka kwamba Baleke anachukua nafasi ya Joseph Guede ambaye amedondoka pale Singida Black Stars ya kule Singida. Sasa unaambiwa Jean Baleke mwenye umri wa miaka 23 na Joseph Guede mwenye umri wa miaka 29 ni aina tofauti kabisa ya washambuliaji, hawafanani kuchezaji uwanjani. Jean Baleke ana kasi, yuko sharp. Joseph Guede ana kasi. Baleke ni pressure mzuri, anaweza kufanya pressing kwa muda mrefu. Joseph Guede sio pressure mzuri. Joseph Guede ni mtulivu zaidi. Utulivu wa Baleke haujafika kwa Guede. Huku katika uwiano wa kufunga magoli ukilinganisha na idadi ya mechi, Jean Baleke yuko juu ya Guede. Gamondi anataka timu yake icheze kwa kasi wanapovuka mstari wa katikati. Aina ya striker kama Guede utamlaumu kwa sababu hana kasi hiyo wakati wa counter attack. Mfumo wa Gamondi ndio umemtoa Guede kwenye kikosi cha Yanga. Washambuliaji aina ya Guede wasio na kasi kubwa uenjoy zaidi kucheza ndani ya box, kusubiri huduma kutoka kwa viungo washambuliaji hasa mawinga. Gamondi achezi hivyo, anataka mshambuliaji pia ahusike kwenye build up, yani kujenga mashambulizi. Aina ya mawinga anaowataka ni kama Duke Abuya, modern invested wingers ambao hawakumbatii sana chaki pembeni, wana cut in na sio kama Okra au Kisinda ambao muda mwingi wanacheza na chaki. Wapo makocha wenye falsafa tofauti na Gamondi hutaka aina hiyo ya mawinga. Kwa mantiki hiyo, bila shaka yoyote Duke Abuya atakuwa na pendekezo la Gamondi. Jean Baleke ni striker ambaye anafiti kwenye mfumo wa Gamondi kwa sababu ana kasi na anaweza kuwa sehemu ya ujenzi wa mashambulizi bila kuathiri uwepo wake katika goli la mpinzani kwa kuwa ana kasi. Rejea kwa striker wa kigeni waliosajiliwa na Yanga baada ya Mayele kuondoka. Hapa kuna Hafizi Konkoni na kuna Joseph Guede. Wote ni washambuliaji wazuri, wamestruggle kuingia kwenye mfumo wa Gamondi kwa sababu hawana kasi ile ambayo inayotakika. Kwanza anaitwa Palula na anasema kwamba kwanza Baleke ni striker machachari sana, kikubwa apewe namna ya utulivu pale mbele. Anaitwa Estadius anasema kwa hiyo Gamondi ndio kakwambia hivyo. Unaona bana. Jeilani Chaula anasema tushakujua mchezaji yote anasajiliwa na Yanga lazima aweze kusifiwa au Magalasa akisema usajili wa Baleke kwamba mashabiki wengi wanaponda sana usajili wa Baleke na wakidai ya kwamba tena ni mashabiki wa klabu ya Simba mara nyingi ndio wamekuwa wakiandika kupitia maoni wakiponda kwamba Yanga wanaokota okota wachezaji, lakini kumbuka hawa wachezaji ni wazuri, hata huku walipotoka walikuwa wakifanya vizuri. Da, maisha bana, yani Baleke ghafla amekuwa na sifa zote hizi kutoka Simba. Ni kweli Baleke ni mchezaji mzuri. Watu wanaamini ya kwamba pengine mchezaji akiwa anacheza klabu ya Simba ama akiwa anacheza tofauti na klabu ambayo anaishabikia mtu, basi huyo mchezaji ni mbovu. Lakini wakati mwingine ni siasa za mpira, wakati mwingine watu hujivutia upande wao na kuonesha kwamba wao wana wachezaji wazuri kuliko wao wengine. Wengine wakisema ya kwamba Chama ni mzee, lakini Chama bado ni mtu kabisa ndani ya kikosi chochote anaweza kucheza kwa sasa ndani ya timu za ligi kuu zozote ambazo unazozijua wewe anaweza kucheza. Na hapa Afrika Mashariki na Kati, Clatous Chota Chama ana uwezo wa kucheza kwenye klabu yoyote na akaanza kwa sababu ya ubora wake. Kwa hiyo wanaposema mchezaji kaisha, sio kwamba kaisha, bali ni siasa za mpira. Wakati mwingine huweza kukishusha kitu thamani na kukipandisha kingine thamani. Hiyo ipo kwenye mpira.